Mnaijua bana, msitaki kunichosha hapa.
Na wanalalamika semaji kwamba kwa nini msemaji atangaze uwanja wa mechi kabla ya mamlaka husika.
Imewauma hiyo mimi kutangaza mechi?
Kwa nini unatangaza wewe kabla ya mamlaka husika?
Ndio nauliza, imewauma?
Wamelalamika,
Wamelalamika eh?
Kutaka maelezo.
Kutaka maelezo. Haya, wapeni namba yangu ya simu. Wanipigie kwenye saa 8 mchana leo, nitawaelezea vizuri.
Kwa nini utangaze wewe?
Mimi ni mwenyekiti wa wasemaji. Habari yoyote inayohusu Yanga mimi nina mamlaka nayo ya kuitangaza wakati wowote pale ambapo uongozi ukinielekeza kufanya nafanya. Hayuko mwanadamu mwingine wa kunipangia zaidi ya uongozi wa Yanga. Na hii habari iende, itakwenda. Lakini sasa muda wa kutoa ufafanuzi kwao ndio sinaga. Alafu kitu cha msingi ambacho nimegundua hivi karibuni, kama kuna mwanadamu au kiumbe hai ambacho kipo duniani kwa sasa hivi ambacho Simba Sports Club wanakiogopa, basi mimi naweza kuwa namba moja kabisa. Wananiogopa kweli kweli. Yaani inaelekea hata mnavonioji hivi mkienda kupandisha hizi clip, kuna watu hata futari yao leo itakuwa mbaya. Unaelewa? Nafahamu na niwaambie hakuna wanachoweza kufanya. Malalamiko ambayo wanalalamika hakuna kinachoweza kubadilika. Mechi itapigwa New Amaan Complex. Wanune, waumie, wavimbe, wapasuke, hakuna kitakachoweza kubadilika. Tukutane Guantanamo Bay siku ya tarehe 1 mwezi wa 3. Kila aliyejiandaa vizuri aende kuonyesha kwenye pitch. Haya mengine yote haya hayana faida kwa sasa.
Sawa, lakini pia kuna baadhi ya maneno yameibuka kwamba Damaro sio Tanzania.
ndio ninakwambia Tunapoelekea huko watakuja kusema pia Dickson Job sio Mnyakyusa yule, Baka yule naye ni mtu wa kutoka Omani. Anapoelekea huko mbele ndio ninasema tunapoelekea huko mbele utasikia Baka pia tumegundua anatoka Oman, Jobu sio Mnyakyusa, huyu ni Malawi. Tunapoelekea huko mbele kila mtu atakuwa anasema, hata muda unaweza kusikia muda anatoka wapi, Kuwait sijui huko Ethiopia, wanaweza kuongea vitu vingi. Sisi kama Yanga, na ni muhimu wana Yanga wakalifahamu hili jambo. Kila dabi inavyokuja inakuwa na maandalizi yake na michezo yake ya nje ya uwanja. Kila dabi inavyokuja inakuwa na maandalizi yake na michezo yake ya nje ya uwanja.